Kuna picha ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ikimwonyesha Paula akiwa amevalia mavazi ya harusi, na tunajuzwa kwamba ni rasmi Paula amefunga ndoa. Amelithibitisha hilo mama yake mzazi ambaye ni KAJALA Frida, ambaye ameposti kupitia Instagram page yake na kumtakia kila laheri binti yake katika ndoa na kumwambia akawe mke bora, sio bora mke. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza imekuwaje, mbona imekuwa ghafla sana, lakini taarifa ikufikia hapo ulipo kwamba Paula amebadilisha dini na kuwa Muislamu na kufunga ndoa ya Kiislamu kwa mujibu wa kile ambacho kimeandikwa. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakidai kwamba hiyo picha si harusi kwa sababu ni jambo la ghafla sana, kwa sababu kama unakumbuka KAJALA hakukubali kubadilisha dini kumfuata Harmonize ili waweze kufunga ndoa ya Kiislamu, na tukawa tunajuzwa watafunga ndoa ya kiserikali. Vipi akubali mtoto wake aweze kubadilisha dini na kumfuata mwanaume akawe Muislamu? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapo katikati, lakini taarifa ikufikie kwamba Paula amefunga ndoa na anaitwa Mrs. Ali. Nikusomee kile ambacho KAJALA alikiandika kupitia Instagram page yake. Yeye aliposti picha ya binti yake akiwa anapewa mkono na huyo mwanaume ambaye amemuoa na kuandika, Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke. Akaandika pale Mrs. Ali. Then akatagi Bona TV. Tunafahamu waga wanafanyaga promotion za maharusi ya watu. Kwa hiyo inaweza kuwa ndo huko ambako watu wanadai kwamba ni promotion ya harusi inafanyika. Baada ya kuposti vile, alikuja kucomment Romy Jones akasema kwamba acheni uongo wasanii jamani. KAJALA alimjibu, kisa umenyimwa pilau, acha roho mbaya. Umeona, kwa sababu hata Romy pia ameona ni jambo la kushtukiza sana. Yaani ni ghafla eti tu tunaambiwa kwamba Paula amefunga ndoa. Yaani juzi tu leo anafunga ndoa. Mbona hii kama ni ngumu kuielewa. Watu wamekuwa hawaelewi na hawaamini kwa kweli. Kwa sababu unakumbuka hata baba yake na Paula ambaye ni P-Funk Majani alisema hatahudhuria ndoa ya Paula kama ataolewa hivi karibuni, kwa sababu bado anamuona ni mdogo, ndo kwanza ameanza kufuata njia za mafanikio, anaanza kujitokeza taratibu, alafu amruhusu afunge ndoa, kwake ni kitu kisichowezekana. Niliona pia comment ya Juma Lokole ambaye alisema tukutane mwezi wa 5 Mlimani City, na Mwijaku alisema nimekaa pale chini, akimaanisha kwamba nimekaa pale kama itakuwa kweli. Lakini pia niliona post ya Paula mwenyewe ambaye alikuja kuposti na kuandika asante mume wangu, akaandika pale Mrs. Ali. Na mtu mwingine ambaye aliposti pia ni Juma Lokole ambaye alikuja kuposti picha wakiwa wote watatu, bwana harusi Paula pamoja na mama wa bi harusi ambaye ni KAJALA, na kuandika tuache watu wenye pesa tuwaendekeze wasanii wenu wenye drama mfyu, tumefunga mkataba na wasanii wenu, bakini nao wenyewe, jambo limeisha, kwa heri kabisa. Niliwaambia huyu ni bosi mpya mjini, tukutane Mlimani City baada ya Ramadhani inshallah. Akimaanisha kwamba yani waache watu ambao wanakuja na fedha wanataka kumuoa Paula wang'ang'anie sijui Rayvanny, sijui Harmonize, sijui nani, visanii sanii hawataki. Na akasema alituambia kwamba Paula ni bosi mpya mjini, tukutane Mlimani City baada ya mwezi wa Ramadhani. Tunafahamu kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani itakuwa ni mwezi wa 4 hapo kuelekea wa 5. Kwa hiyo hiyo miezi ndo nadhani watafanya sherehe. Kwa hiyo amefunga ndoa kwa ajili ya kuwahi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu ndo wakaanza kucomment pale, kumbe ni mke wa uji, kumbe anaenda tu kupika uji, kumbe sijui nini. Kwa watu wakawa wanajiuliza, yani imekuwaje kuwaje, mbona ni ghafla sana tu mnatuambia kwamba Paula amefunga ndoa, Paula ameolewa. Yani watu ni kama hawaamini kwa sababu wanavyomuona na mama yake aliyoyapitia juzi kati hapa na Harmonize, na aliwahi kuulizwa akasema dini sio tatizo, yeye atafunga ndoa ya kiserikali, Harmonize ataendelea kubakia Muislamu na atakuwa Mkristo. Vipi kwa mtoto wake amemkubalia kuweza kubadilisha dini na kuwa Mrs. Ali? Kwa sababu ndoa kabisa ya kwenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani haiwezi kuwa ndoa ya kiserikali, eti huyu yupo kwenye dini yake, huyu yupo kwenye dini yake. Katika Uislamu hakuna ndoa hiyo. Uislamu una ndoa moja tu. Mwanamke kama ni Mkristo atamfuata mwanaume kwenye Uislamu, na kama mwanaume ni Mkristo atamfuata mwanamke kwenye Uislamu. Kwa hiyo haipo eti tufunge ya kiserikali, huyu dini yake, huyu dini yake, afu mkafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, pale inakuwa inahesabika bado mnafanya zinaa. Kwa hiyo hili la Paula itakuwa kweli amebadilisha dini, sijui anaitwa nani sasa.
Katika posti ya KAJALA watu wengi sana ambao hawajakubali kuona ni kweli. Kuna huyu ambaye alikwenda kucomment na kusema alimaliza shule kweli na au masomo yalikataa. Sasa huyu tena sijui aliyatoa wapi haya shule kwenye wakati wa harusi. Kuna mwingine alisema wale ambao mmeangalia mara tatu tatu tujuane kwenye comment. Kuna huyu mwingine alisema kwamba kama ulishindwa wewe kuwa mke bora kwa Harmonize, ataweza yeye? Yaani nyie wote ni matapeli wa mapenzi. Huyu mwingine alisema Dafrida, mbona ghafla sana? Kuna mwingine alisema yani kukosa bando kidogo naingia narudi Paula kaolewa. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hivi naota au macho yangu hayaoni vizuri. Watu wengi sana ni kama hawaamini na kuona ile jambo sio kweli. Lakini pia niliona aliyempiga picha alisema ni mposti bwana harusi alafu nizime simu. Paula akasema nitakuua. Yeye akamjibu kwamba hebu toka online, kaa na bwana wako hapo kwa leo tu, akimwambia kwamba mke wa mtu unakuwa unakaa online kila dakika. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli watu wengi limewashtusha, yani limewashtusha sana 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 kuona Paula ameolewa. Nilifuatilia interview ya baba yake P-Funk Majani baada ya kuwa songo mbingu zake na Paula zimeshaisha, wameelewana kama baba na mtoto. Aliwahi kuhojiwa na Simulizi na Sauti, akaulizwa kuhusiana kama ikitokea binti yake akaolewa hivi karibuni, akasema hatahudhuria hiyo harusi na wala hatotoa ruksa kama baba ya kumuoza binti yake kwa sababu anaamini bado ni mtoto mdogo. Ndo kwanza ana miaka 22 sijui, unakuja kusema kwamba anaolewa, yani anaolewa vipi? Kwa sababu anaamini bado ni mtoto mdogo. Bora yule binti yake mkubwa Patricia akimwambia anaolewa atasema ameshamaliza shule, anajitambua. Sasa huyu ndo kwanza amefungua tu duka juzi, anaanza kujitafuta kwenye biashara, ustando kwanza umempata kidogo, eti tu anaenda kuolewa, yani anaolewaje? Unaona? Kwa baba yake alisema hatoiunga mkono hiyo ndoa, hatohudhuria, hatopokea hiyo mahari kwa sababu mahari si huwa wanapokea wazazi. Kwa kama atafanya KAJALA mwenyewe itakuwa juu yake, lakini upande wake hiyo harusi hatohudhuria hata kidogo, na wala hatompa baraka mtoto wake. Yani ile kumbariki kwamba mtoto wangu nenda kaolewe, mzazi hatobariki. Kwa hiyo itakuwa ni ndoa ambayo ina baraka ya mzazi mmoja. Kwa sasa sijui imekuwaje tu, sijui ni kiki kama ambavyo tunafahamishwa au ni kitu gani kubwa zaidi. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya BORAMEDIA, hebu bonyeza neno subscribe kisha uendelee kukaa hapo hapo, utapata taarifa kamili kama ni kiki, ni trend wanatengeneza ya wimbo wa mtu, wanataka kuipromote ile shughuli zetu, sijui nini, yote utayafahamu kupitia hapa hapa BORAMEDIA.